Hatimaye viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya wamekutana mchana wa leo kwenye mkutano wa Limuru 3. Mkutano ambao ulisheheni maongezi kutoka jamii hizo za Mlima Kenya wakiwemo Agikuyu, Ameru, Aembu na Tharaka Nithi. Kwenye mkutano huu serikali ya Kenya Kwanza imekashifiwa kwa madai ya kuwa na bidii ya kuongeza ushuru, wakiangazia mswada wa fedha.
Finance Bill ya 2024 ikipita, Wakikuyu walio kwenye biashara mjipange kuenda nyumbani na mfunge biashara zenu, lakini haitapita tukiwa bungeni, haitapita tukiwa bungeni. Tutashikana na mkubali tushikane. Tunasema hivi, lazima serikali iwe na ushuru ili wafanyie watu kazi, lakini sheria inasema uwapimie watu ushuru ambao wanaweza kulipa, lakini si kutoa chakula cha mtoto kwenye sahani eti huo ni ushuru.
Pia wamesisitiza hoja iliyoibuliwa na naibu wa rais Rigathi Gachagua kuhusu ugavi wa mapato kulingana na idadi ya watu. Kiongozi wa NARC Kenya Martha Karua akishikilia msimamo kuwa iwapo kila eneo linapaswa kutengewa hela sawa, pasi na kuwa eneo moja linapata hela nyingi kuliko eneo lingine.
Kwoguo we reject any formula that does not prioritize population as a measure of sharing resources. But we also affirm that the Equalization Fund needs to be boosted for infrastructure in marginalized counties.
Viongozi hao wameahidi kuendelea na mikutano hii japo wamedokeza kuwa uongozi wa Mlima Kenya bado upo mkononi mwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Semi zikijitokeza za kuwataka Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na naibu wa Rais Rigathi Gachagua kuungana.
Nataka kuwaambia, fimbo hii huwa mnaona kila mtu ako na yake. Fimbo hutolewa dhabihu na fimbo hazitoshani. Fimbo ya kutawala jamii tulimpa mzee mmoja na ni dhabihu iliyotolewa. Na sababu ya kumpa fimbo ile ni kwa nini? Hata vile inasemekana kuwa eti ukiwania urais tutakupa, sivyo. Hatuwezi kupa fimbo kwa sababu hiyo. Fimbo huwa inapeanwa kulingana na vile umefanyia jamii.
Tũtingĩkũnengere mũthĩgi nĩ ũguo. Mũthĩgi tũneanaga nĩ ũrĩa wĩkĩire rũrĩrĩ.
Mkutano huu umeendelea wakati ambao kumekuwepo na matengano baina ya viongozi wakuu wa Mlima Kenya. Zablon Macharia, Undugu TV.